Nyingine baada ya ushindi mnono wa mabao 2-0. Mzee wa madevu, kwema kwanza?
Niko fresh.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Hem, tuambie umezishuhudia goli mbili kwa namna gani na una furaha kiasi gani?
Kwanza Tanzania tuna furaha kwa sababu ni fahari na ni furaha kubwa kuona mashindano makubwa yanazinduliwa katika ardhi yetu ya Tanzania. Ilikuwa ni hadisi kwetu. Tulikuwa tunaona kwa wenzetu Morocco, Tunisia, Nigeria, South Africa. Lakini leo nadhani ni historia, kama tunaandika historia mara ya pili. Mashindano ya AFL yamefunguliwa Benjamin William Mkapa. Imekuja Chani yamefunguliwa Benjamin William Mkapa. Maana yake ni fahari fulani ambayo inatokana na ubora wa ligi yetu. Mimi nimefurahia kwa ushindi wa leo. Goli la kwanza limetokana kwa njia ya penalty, lakini kabla haijatokea penalty ilitokea faulu pale katikati, ambapo faulu ilidumu kama sekunde 80 hivi, refari akatembea, then ndio ikaja kufanyika penalty. Goli la pili ni goli clear, goli kabisa, alikuwa na shida, lakini kuna kitu cha kufanya katika timu yetu. Unaona Mzize akisimama namba 9 anakuwa sio bora, ila kutoka pembeni alikuwa ni bora zaidi. Ukija benchi la ufundi wana kazi kubwa ya kufanya. Ukiangalia hizi timu ambazo zinashiriki haya mashindano ya Chani, maana yake wachezaji ambao ni wa ndani, kuna mataifa kama matatu ambayo yanaweza kuleta competition kwetu. Maana yake tuna South Africa ambayo ina wachezaji wengi wa ndani. Ukiongelea South Africa hususan kama timu ya Mamelodi Sundowns, takriban kama wachezaji 10 wote ni wanacheza ligi ya ndani ya South. Maana yake ni timu ambayo inakwenda sisi kutupa competition. Alafu unakwenda kutupa Morocco, wachezaji wengi wanacheza ligi ya wapi? Ya ndani. Tunakwenda Tunisia, wana wachezaji wengi wanacheza mashindano ya ndani. Lakini benchi la ufundi wakikaa vizuri na TFF ama ambao wanasimamia ya mashindano, kuna morali kubwa ambayo inahitajika kwenye benchi la ufundi na wachezaji wetu wa ndani. Umeona baada ya kupata goli la kwanza Burkina Faso walikuja kwa spidi, maana yake walikuwa wanataka kusawazisha. Lakini uliona kiungo kilienda kaikali, naona ulimuona Shabalala pale akawa anamuhimiza sana Feitoto. Unaona Burkina Faso waliposhambulia kwenye kuanzia dakika 70 walishambulia sana mpaka dakika 90 walishambulia. Burkina Faso first half walipiga on target nadhani 3 au sio bana? Sisi tukapiga on target 6. Yes. Ni mchezo ambao kwetu ni mfano. Lakini nyinyi watu wa media mna kazi moja ambayo ya kufanya ni kuwapa elimu gani wa Tanzania kwamba mashindano tunayaozi sisi ni jinsi gani, mashabiki wa Tanzania jinsi gani watakwenda uwanjani. Linapokuja jambo la kitaifa watu inabidi muwe wazalendo. Lakini ukiangalia kwenye majukwaa utakuta kuna mashabiki wamevaa jezi za Yanga, jezi ya Simba, jezi za Azam. Hii haipendezi kwa kweli, mimi sipendi. Kama kuna njia fulani ambayo inaweza ikafanyika na mamlaka, wakasimama kwenye mageti. Ukija na jezi yako ya Simba urudishwe. Ukija na jezi yako ya Yanga na Azam Singida rudishwa. Huu sio uzalendo. Inabidi tuwe na uzalendo mashindano yanapo kwenye swala la mashindano ya kimataifa Chani na Afcon, tuwe na uzalendo. Lakini Watanzania kanuni yetu tunashangilia goli linapoingia. Sasa tunaangalia wenzetu wametuzidi, unaona wanaposhangilia muda wote wanakaa dakika 90 wamesimama kwa sababu ya kuisupport. Kwa hiyo wachezaji wanategemea support yetu sisi mashabiki tunapokuwa tunawasupport kwa nguvu. Mimi nitegemee tukipambana vizuri vizuri, japo wachezaji walisema malengo yao ni kombe kubaki, lakini mimi binafsi at least tukajiandikia historia nyingine, at least tucheze nusu finali ama robo finali, kwa sababu hatujawa bora vile inavyotakiwa. Kwa benchi la ufundi na mamlaka husika inabidi atilie nguvu, lakini nguvu inakujaje? Nguvu inabidi ianze kwa wachezaji, maana kama ni viongozi wa serikali, kama ni viongozi wa TFF inabidi watie nguvu sana kwa wachezaji, maana wachezaji wanaokwenda kucheza ile mechi wakiwa na morali kubwa. Umeona kama Ruto ameweka B moja, uendapo kombe likibaki Kenya. Sisi inabidi tuwe na morali hiyo zaidi ya mara mbili ya hapo. Mama Rais wa nchi bwana Tanzania Taifa Stars, ili kombe mkiibakiza nyinyi mnakuleni B5, wachezaji wataingia uwanjani na morali kubwa. Anyways, tunazidi kusonga, maana Tanzania kwenye mashindano kama haya, nakumbuka yale 2016 ilikuwa ni 2016 yalifanyika Tunisia, si tulitolewa awamu ya kwanza, yani mtoano ile tushachezea chuma ngapi kama nakumbuka ile, tukatolewa. Kwa hiyo ukiona mpaka mtoano hivi tunapata pointi 3, ni kumshukuru Mungu. Lakini ligi yetu imepanda.
Ukiangalia Simba na Yanga, katika kikosi cha kwanza cha Yanga ulikuwa unakuta wachezaji watano wa ndani. Ukienda Simba hivyo hivyo ulikuwa unakuta wachezaji wangapi? Watano. Lakini kwenye misimu ambayo imepita ulikuwa unakuta zaidi ya wachezaji wanane kwenye timu ya Simba na Yanga, wote wachezaji wote na kigeni. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba ligi yetu inazidi kufanyaje, inazidi kuwa. Kwa hiyo inapokuja jambo la kitaifa, hizo siasa zao za Simba na Yanga waziweke pembeni, tuwekeze nguvu yetu kwenye timu ya taifa, na imani siku ya siku tutaenda kufika hapa ambapo ni pazuri sana.
Bwana, shukrani sana mzee.
Nashukuru sana.